Mwana wa Mungu, ubarikiwe sana tena kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Ninakutakia mema na kukaribisha katika Kristo. Tunamsihi Mungu wetu awe pamoja na sisi katika yote na neema ya mbingu ituangazie kwa jina la Yesu Kristo. Najua hautajuta muda wako ambao utaenda kuutoa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho kinakuja kwako kutoka Abiel Gospel. Na kama tunaleta hii neno tena kwa mwendelezo wa neno tuko tunaliongelea, tuko tunaongea habari za jina linalopita majina zote. Jina linalopita majina zote. Na hili jina ndilo limeangazia maisha yetu. Na ndiyo maana na mimi nakurudilia tena kukwambia hivi, mwana wa Mungu, tujitahidi kujua mengi kuhusu umuhimu wa kuamini jina la Yesu Kristo. Wengi wameamini jina la Yesu kama slogan tu, neno la kusema ninamwamini Yesu, lakini bado mambo ya Mungu yako mbali nao sana. Ila ninakusihi sana mwana wa Mungu, kama bado haujaelewa kuhusu umuhimu wa hili jina wa kuamini Kristo, njoo fursa hii tena. Tuko naongea mambo mengi, ila mbele tuyarudilie na kuendelesha pia. Nitakusihi mtumishi wa Mungu uwe na makusudi mazuri ya kufungua Biblia na kujitolea tena kusikiliza kile ambacho kinakuja kwako kikikufalia mimi na wewe kujua mengi kuhusu mafaa ya kuamini jina la Yesu. Mungu akusaidie sana na akupe tena ufunuo wa zaidi. Tunaongelea na rudilia jina lipitalo majina zote. The name above all names. Le nom au-dessus de tout nom. Jina juu ya kila jina. Na tulieleza sana umuhimu, mafaa, faida zilizoko katika kuamini jina la Yesu. Hii ndio mada tuko nayo leo, ni seanse yetu ya tatu. Mungu anisaidie ni rush up, nikimbie nimalize. Mafaa, faida zilizoko katika kuamini jina la Yesu Kristo. Tumetaja 14. Tumesha kujifunza faida ya kwanza. Tulisema tukiamini jina la Yesu tuna uzima wa milele. Ya pili tukisema tukiamini jina la Yesu yote inawezekana kwa kila aaminie. Ya tatu tulijifunza tunapona hukumu. Faida ya nne tulijifunza inasema hatutapata njaa au kiu kamwe. Faida ya tano, tuna matumaini ya ufufuo hata tukiwa tumekufa, au tuna tumaini la ufufuo kwa siku ya mwisho. Njo ya tano, tumaini la ufufuo kwa siku ya mwisho. Na ya sita kwenye tuliishia, tuligusia vijito vya maji ya uzima vitatiririka, vitabubujika ndani yetu. Mitiririko ya vijito vya uzima vitabubujika ndani yetu. Na tumeongea mambo mengi na tumepana na mavesi. Kumbe saa hizi tugusie vesi, no, tugusie umuhimu au faida ya saba. Na tunapogusia hiyo faida ya saba, kabla tuende kuigusia, ninakusihi mwana wa Mungu tuombe mimi na wewe. Karibu sana. Mungu Baba yetu uliye juu, Yesu mkuu mwenye uwezo wote, ikupendeze tena utukubali. Ni mafundisho magumu inayohusu kueleza faida, manufaa zilizomo katika kuamini jina lako. Wengi wameamini hili jina kwa midomo tu, lakini mioyo yao hailitegemei. Yesu, nakusihi utusaidie tukuamini, tukutegemee, tukutumainie wewe Mungu wetu wa pekee. Naombea huyu anayesikiliza na wote watasikiliza baadaye, wote wabarikiwe. Ninasimama kwa miguu miwili ya imani nikiharibu na kuvunja mipango yote ya vita vya ulimwengu wa giza kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho kinapingana na jina lako na kichomwe na mkono wako, inaunguza kwa damu ya Yesu moto ulao urambe na uharibu kila kusudi lolote la vita vya kiroho kwa jina la Yesu. Bwana, ukeshe Utuazime maneno ya mbinguni, tueleze kile wewe ambacho unataka tuambie mioyo zilizo tayari kupokea neno la uzima. Kwa jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana mtumishi, kote kwenyewe unatusikiliza. Ninakuomba na ninakusihi ufungue Biblia yako. Tutagusia faida za kuamini jina la Yesu Kristo. Kama wewe unaamini jina la Yesu, kama wewe unalitegemea, kama wewe ni mcha Mungu, ninarudia vizuri na kuweka mkazo, hawa wote wanao au kila yeyote anayeamini jina la Yesu katika kumtegemea na kumwogopa, faida hizi ni haki yake. Na ni jambo la muhimu sana kila mtu kujua faida yake, kila mtu kujua haki yake. Mwana wa nyumbani kama hajajua haki zake anaweza nyanyaswa, lakini kitu ambacho kitakusaidia usinyanyaswe, inabidi ujue haki zako. Uko mwanamke umeolewa, inabidi ujue haki zako. Uko mwanaume umeoa, inabidi ujue haki zako katika ndoa yako. Uko mtoto unazaliwa na baba na mama, ujue haki zako katika jamaa lenu. Katika nchi inabidi ujue pia haki yako kisheria. Ni vizuri sana mtu kujua katiba ya nchi yake. Unapojua katiba ya nchi inakusaidia usinyanyaswe. Wanapokunyanyasa na wewe unasema kwamba ninajua kipengele hiki cha katiba ya nchi yetu kinanipa haki hii. Amen. Na sisi tunaomwamini Kristo tulisema tusome kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linatupatia uhakika fulani, na huu uhakika inatusaidia kujua kumbe sisi hatuko watu wa kawaida, sisi ni mawakala wa mbinguni na kwetu ni mbinguni. Tuko duniani tu kwa muda mdogo, lakini tunaenda sehemu. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi. Ninasoma mstari wa 4 tu. Or, à celui qui fait une œuvre, le salaire est imputé non comme une grâce, mais comme une chose due. Amen. Paulo anawaambia Warumi hivi, ni kwamba kwa yule anayefanya kazi, mshahara haijulikane tena, haihesabike kama neema. Amen. Unatumika, una wajibu wa kulipwa, unatumaini, na si kutumaini tu, una uhakika kwamba mshahara wako uko. Usipokuja kwa wakati, utaenda ofisini, unaenda dai, unasema mbona tarehe yangu ya kulipwa imefika, sikulipwa? Imekuwaje mimi sikupokea leo? Na unapouliza watajiuliza, inabidi waangalie kwa nini haukupokea. Ah, ndio haukupokea, ilikuwa hivi. Watajirazifu, wataomba radhi kusema oh, samahani, imekuwa hivi, ndio maana leo haukupokea, kwa hiyo utusamehe, tutakulipa. Sababu ni haki yako. Na wewe mwenda mbingu una haki hizi. Haki yako hii ya kwanza, na vesi inafuata, una uzima wa milele ikiwa wewe ni mcha Mungu. Haki yako ya pili, wewe yote inawezekana kwako uaminie. Haki yako ya tatu, wewe tayari umepona hukumu. Haki ya nne, wewe tayari unapona njaa na kiu. Amen. Ya tano, wewe tayari una tumaini la ufufuo kwa siku ya mwisho. Niliongea mengi kuhusu ufufuo. Tunaishi leo na baadhi yetu wengi tutahonja mauti, lakini kwa wanaomaliza vizuri katika Bwana bado wanatumaini kwamba watafufuka, na ufufuo wao hawatafufua kwenda hukumuni milele kuangamia, bali watafufua kuingia katika ufalme wa milele. Lilo tumaini tunalo. Ya sita tulisema kwamba vijito vya maji ya uzima vinatiririka. Na neno la Mungu tukienda kusoma kitabu cha Mhubiri, no, kitabu cha Mezali sura yake ya, niende na kitabu cha Mezali. Mezali, tunasoma Mezali sura yake ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema ifuatavyo: Linaongea habari za vijito vya maji ya uzima vinabubujika ndani yako. Wako watu wanaishi lakini wanakaukiwa. Unaona mtu anaishi pasipo furaha sababu ndani yake hamna vijito vya maji ya uzima. Mezali ya sura ya 4 mstari wa 23, garde ton cœur plus que toute chose, car de lui viennent les sources de la vie. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana ndimo mnatoka chemichemi za uzima. Hizi chemichemi za uzima tunazitegemea kwamba tunapomwamini Yesu zinakuwa ndani yetu tayari. Tunayo furaha ambayo haiishi. Kitabu cha Wafilipi 4:4 neno la Mungu linatuhimiza kuwa na furaha. Furahini siku zote katika Bwana. Tena narudi kukuambia furahini. Sasa hiyo furaha inatoka wapi? Furaha inatoka katika chemichemi za uzima zilizomo ndani yetu, ikiwa sisi tunaweka nanga yetu ndani ya Yesu. Utaona mtu hana pesa lakini ana furaha. Mtu ana njaa ana furaha. Mtu anagonjwa lakini ana furaha na matumaini. Na hata ungekufa una tumaini la ufufuo kwa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo, siku ya leo tuzungumzie umuhimu mafaa ya saba na kuteremka, tuone tutafika wapi, tuone kama Mungu atatujalia kumaliza. Ya saba, mtu yeyote yule anayeamini Yesu Kristo na kumtegemea katika kumcha yeye tu, neno la Mungu linatuambia kwamba huyu mtu yeye ataishi wala hatakufa kamwe. Amen. Huyu mtu ataishi hata angekufa, yeye anaishi. Paulo akasema hivi katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya kwanza mstari wa 21. Paulo alisema neno. Paulo alisema neno katika kitabu cha Wafilipi 1:21. Wana wa Mungu, nilisema hivi, yote maneno tutazungumzia ya muhimu sana ni hizi verse. Faida 14 zilizoko katika kuamini jina la Yesu Kristo. Wafilipi 1 ndiyo 21. Neno la Mungu linasema, kama nimekwambia, chemichemi za uzima zimo ndani ya mioyo yetu. Wametuambia pia katika kitabu cha Mezali sura ya 4:23 kwamba tulinde mioyo yetu, tulinde maisha matakatifu. Hauna uwezo wa kulinda sababu huo moyo hauujui. Nisiseme ule moyo nyama, kiungo kinachosafisha damu. Nasema moyo, mtu wa ndani ambaye kama wewe ungali napumua unaitwa moyo. Unapolala ukiota ndoto, ile ni roho, lakini ni ile ile moyo, lakini wakati ngali ndani ya mwili ni moyo. Ndio tunasema huyu mtu anakuwaka na moyo mchafu. Waswahili wengine wanasema roho. Okay, tuite roho, lakini kwa Kiswahili sahihi na sanifu tuseme moyo wa huyu mtu ni mubaya. Yaani mtu wake wa ndani ni wa kuoza. Amen. Mtu wa ndani ni wa kuoza. Mtu anapokufa ule moyo ndiye anatoka, nafsi inaachana na mwili, huo moyo unaitwa roho. Sababu Mungu naye ana moyo. Aliita Daudi kwamba mtu wa kufuatana na moyo wake. Mungu ana moyo, naye ni kwamba Mungu si kitu kitu tu, Mungu ni roho, lakini uungu wake kama yeye na akili zake zote inaitwa moyo. Amen. Na wewe pia, wewe kama wewe na akili timamu una moyo, ndiye mtu wa ndani anayetenda kila kitu kwa usahihi. Amen. Sasa nirudi kwa habari za Paulo. Paulo katika kitabu cha barua yake kwa Wafilipi 1:21 anasema hivi, nisome. Paulo kabla nisome, anasema hivi, kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa yule anayemwamini Kristo. Amen. Eti kuishi ni Kristo. Kumbe nisiogope. Kama mimi ninaishi ni Kristo.
Kama mimi ninakula ni Kristo, kama mimi ninavaa ni Kristo, kama mimi ninajenga ni Kristo, kama mimi ninatumika ni Kristo, kama mimi ninaongoza watu ni Kristo. Kila chochote nikifanyacho ni Kristo. Kumbe zaidi ya yote kuishi kwangu ni Kristo. Amen. Kila kitu nifanyacho ni Kristo. Sina sababu ya kujisifu, sina sababu ya kujihami, oh mimi ni hivi. Yote nilivyo, yote niliyo nayo ni Kristo. Amen. Na ndiyo maana kitabu cha Wakolosai 1:27 kinasema Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Huyu Kristo tukimupa nafasi ndani yetu, hatutaishi tena sisi kama sisi, bali sasa Kristo ndiye anaishi ndani yetu. Yale ambayo wengine wanatapa, kitabu cha Wafilipi 3:8, Paulo anasema yale niliyoyaona yanipendezayo, anasa za dunia nimeyaona sasa kama mavi kwa ajili ya kumpata Kristo. Amen. Kumpata huyu Kristo ina gharama. Wafilipi 3:8. Mpendwa, kumpata Kristo ina gharama. Kumpata Kristo ni kuepuka kiburi, ni kuepuka kujimimi, kujizani, kujihisi, kujipendelea. Kumpata Kristo ni kujizuia. Kumpata Kristo ni kujikana. Kumpata Kristo ni kusahau yote, kuyaona kama hayafai. Ungali unapenda wanawake, sababu haujampata Kristo. Bado unapenda wanaume sana kama sijue nini, bado haujampata Kristo. Ukimpata Kristo, yale yote utaona kama ni mavi, matope, uchafu mno. Oh, naona mimi nina cheo changu, ukicheza tu na jina langu tu utaniona. Haujampata Kristo. Kama ungekuwa umempata Kristo, angekuvunja vunja, ungebadilika. Kiburi cha nini? Mkaburi wewe ndani ya jeneza wewe watakugeuzia tumbo sababu ulikuwa na cheo. Kifo cha mheshimiwa na kifo cha maskini vinaachana nini? Naomba wasomaji wa neno mniambie, kifo cha msomi na kifo cha yule hakusoma utofauti ni upi? Kifo cha tajiri na kifo cha maskini utofauti ni upi? Huku wanachinja ng'ombe, huku wanachinja kuku, lakini ili tu basi wasambazi kilio, lakini wote wanawekwa udongoni, na hata mwenyewe wanapandisha gorofani, naye kila wanatia ni kimuti, ni kinyama, hata wakikaushe na nyama, na sisi wazee wetu wanazikaushaka kwa moshi. Yote niliyoyaona kwamba ni kitu cha fahari kwangu, sasa nimeyaona kama matope kwa ajili ya kumpata Kristo. Unaamka unahesabu wanawake warembo wanakupita mumacho, haujampata Kristo. Kumpata Kristo ina gharama, ina gharama. Nataka ujue gharama ya kumpata Yesu. Gharama ya kumpata Yesu si cheo. Narudi mara saba, gharama ya kumpata Yesu si heshima ya dunia. Gharama ya kumpata Yesu si kujulikana. La. Gharama ya kumpata Yesu si kupata makarama za zozote, nisizitaje hata, tunazijua karama zile 9 na zaidi, si kuzipata. Gharama ya kumpata Yesu, gharama ya kumpata Yesu. Paulo anasema nini? Tusome hiyo verse. Nimesema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na ndio maana nimesema hii, mtu akimpata Yesu ataishi hata angekufa. Faida ya saba, bado ningali naanza faida hizi. Hii ndio yetu ya kwanza tunaanza nayo. Nasema na Paulo amesema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na tena verse inakuja kwangu habari za kumpata Kristo. Paulo anasema nini katika kitabu cha barua yake kwa Wafilipi tena sura ya 3 mstari wa 8, neno la Mungu linasema nini? Nisome hii verse. Et même je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur. Amen. Je regarde toutes choses comme la perte. Ninahesabu kila kitu, ninahesabu kila kitu kama bure Kwa ajili ya kutaka kumjua Yesu Kristo Bwana wangu, pour lequel j'ai renoncé à tout. Ulishakaacha yote, ulishakaacha kiburi, ulishakaacha kujisifu, ulishakaacha uchawi, ulishakaacha uzinzi, ulishakaacha anasa za dunia. Yote nimeona kama ni bure kwa ajili ya kutaka kumjua Kristo. Anaendelea, pour lequel j'ai renoncé à tout, nimekataa yote, nimekataa yote, nimekubali nirizike na mwanamke huyu mmoja, na kama haujawa naye uchukua wako wengi, chukua huyu urizike na ule. Tena kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:6, Paulo anasema ni faida kubwa kurizika pamoja na utauwa. Kurizika pamoja na utauwa ni faida kubwa. Wangapi wanarizika? Wangapi wanarizika na mume mmoja? Hata unajua ile njia haiache alama. Unamaliza na unaenda, unaenda, lakini mbingu zinaandika, na siku ya mwisho, siku ya hukumu, utajikuta wazi mbele ya kamera ya mbinguni, utajikuta. Na usizani kwamba kila mtu ataona matendo yake yakiupita wazi na dhahiri. Hakuna kusamba uje usambe na lawyer na hakuna kusamba, kila mtu ataona matendo yake wazi. Kama ukijutia kitu, dhamiri zinakuhukumu. Sasa ujiulize, siku ya hukumu itakuwaka je? Dhamiri zinapohukumu zinakurudishaka kwa kile kitu, hata iwe mwaka mmoja, miaka 30, dhamiri zinakurudishaka. Huyu mtoto unaye haukumzaa na mume wako, dhamiri zinakurudisha, unabaki unateseka. Ulishakaiba, ulishakaua, ulishakafanya hivi, dhamiri zinakutesa miaka. Jiulize, siku ya hukumu itakuwaje? Mara itakuja huko unaona kama njoo unaanza tena ifanye. Kama uliuwako unaona kama tena unaanza uwa. Mara no, sijui Biblia haipana ufunuo zaidi, lakini matendo ya kila mtu yatapimwa. Amen. Hapa amesema hivi, j'ai renoncé à tout et je le regarde comme de la boue afin de gagner Christ. Win Christ in Jesus name. Nimeyaona yote kuwa ni mavi. Kiswahili kingine wanasema matope, kwa ajili ya kumpata Kristo. Win Christ. Unafanya nini to win life? What do you do to win your life? You go to university to win life. Go ahead. Others are getting experienced in a different domains. Okay, na wengine wanasema kusudi ujue Mungu uende theology njoo win Christ. No, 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 no. That is not the best way to win Jesus. The best way to win Jesus is to refuse everything to win him. Consider everything as nothing, as vanity, to win Christ. Hesabu yote kama udongo, kama uchafu, umpate Yesu, muone kwamba Yesu namba moja katika maisha yangu yote. Haleluya. Twende niache na hiyo. Lakini kabla niache, nitakuomba usome kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 11:25. Tuko sana kitabu cha Yohana. Yohana alieleza sana sana kuzidi wengine wote hapa wainjilisti na waandishi kuhusu faida za kuamini. Alieleza mengi kuhusu imani hapa. Faida hizi mimi na wewe tuzione, zitufalie, hata tufundishe na makanisani kwetu. Faida hizi nimezisema ili zifalie wote. Kama umemwamini Yesu unaona hizi faida haunazo, mkumbushe Mungu. Mwambie Mungu, Warumi 4:4 imeniambia kwa yule anayefanya kazi mshahara sio tena neema, ni haki. Naomba nilikuamini Yesu, naomba vijito vya baraka vitiririke ndani yangu. Nasoma hiyo versi tu, nasema versi 11 mstari wake wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: Jésus lui dit, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit à moi vivra. Quand même, il serait mort. Mimi ndimi ufufuo na uzima.
Na anayeniamini ataishi hata angekufa. Hapa tunasikia habari za Lazaro. Lazaro alikufa siku nne. Siku ya nne Yesu anafika anamfufua. Lakini hata Yesu alimfufua, Lazaro alikufa baadaye, lakini Lazaro atafufukaka tu kulingana na kisi alivyomaliza. Kama una ndugu yako unajua alikufaka, uwe na imani na matumaini kwamba kama unamaliza vizuri mtaonanaka. Amen. Siku ya ufufuo, mbele tuingie katika pumziko la milele. Wale tuliowajua tutawafahamu tena, sababu wenzetu walipofufuka, Kristo alipofufuka, kabla afufuke, alipokata roho, anaenda katika séjour de mort, ulimwengu wa kifo. Alipoingia kuzimu, wafu walifufuka, hasa waliokufa katika Kristo ndio walifufuka. Na tazama, waliwaona wakitembea katika mji wa Yerusalemu. Oh, fulani si alikufaka, fulani alikufaka, siku chache wakadisappear, wameenda paradizoni, tutawaona. Daudi mtoto aliyemzaa na mke wa Uria, ule mtoto haramu ule wa uzinzi, mtoto ule, mtoto wa njia mbaya aliyempata Daudi, alipokufa sana kufa, wanaambia Daudi, Bwana, mbona wewe siku mtoto amekufa wamekupa habari tu, tulikuwa nadhani utalia, japo ulikuwa unaomboleza sana mbele mtoto akate roho, unaenda uoga na unaomba chakula ule, imekuwaje Bwana, imekuwaje? Akasema hivi, mimi huyu mtoto hataendaka hata kujaka tena huko. No coming back in this earth. After life here, no coming back. But there is life after life. No, there is life after death that we call afterlife. Kuna uzima kisha mauti iitwayo kisha uzima. Amen. Tunaendelea. Mstari wake, okay. Wake wa 26. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu cela? Anayemwamini Yesu kweli kweli hata kufaka kamwe milele. Hata mwili ungezikwa, ule mtu anaishi milele pamoja na Bwana. Amen. Hiyo imeisha. Sijue kwa nini nimekawia sana, lakini nipende nikufasirie sana hii shift from death to life. Unatoka kutoka mauti kwenda uzimani. Ukimpokea na kumwamini Yesu kweli kweli, hautakufa milele. Ile uhakika tunayo. Twende kwa faida ya 8. Faida ya 8 tunaipata Yohana 12. Yohana 12 na mstari wake wa 44. Jean chapitre 12 verset 46. Neno la Mungu linasema hivi: Je suis venu comme une lumière dans le monde. Na mimi ninapokuja na hii neno, ninajua kupitia Abiel Gospel na kuletea ujumbe ya nuru ya uzima na ufufuo, nuru ya wokovu. Abiel maana yake Mungu ni baba yangu, na hii nuru inakuja kwako iniangazie na wewe kuangazia kujua, kumbe nina faida hizi 14. Na kama uniita hata in a box nikupe hii mavesi na hivi vipande vyote jinsi vilivyo uviandike, viimarishe tena imani yetu ili tuwe na nanga, na imani yetu ndiyo nanga ya nafsi zetu. Amen. Kitabu cha Waebrania 6, I think 10 na kama 10 na ngapi? 19 sikumbuke. Nanga ile tumaini tunalo kama nanga ya nafsi zetu. Okay, tusome hiyo verse. Nimesema 12 46. Je suis venu comme une lumière dans le monde, afin que quiconque croit en moi ne demeure pas dans les ténèbres. Faida ya 8, lipo giza, lipo giza, na giza linatesa watu wengi.
Ni pastor lakini bado yuko mgiza. Ni mwimbaji lakini bado yuko mgiza. Ni msomi lakini bado yuko mgiza. Where does this darkness come from? Hili giza linatoka mumila yenu. Hili giza linatoka mu akili yako. Hili giza linatoka mtabia yako. Hili giza linatoka mu watu wanao entourage yako. Hili giza liko mkuamini neno au injili potovu. Watu wengi wangali katika giza, ni wachanga kiroho. Usishangae kuona mtu hata ni mwalimu lakini bado angali katika giza, hajajua ukweli wa neno. Ungali katika giza. Soma kitabu cha Injili ya Yohana 8:32. Mtajua kweli na kweli utaweka huru. Utajua kweli na kweli itakuweka huru. Kumbe nilikuwa ningali bado mfungwa. Kata kamba kwa jina la Yesu uwe huru. Uwe huru. Bado ungali unafungwa na doktrina ya kanisa yako ambayo sio Biblia, sio neno. Na kama ni doctrine, il faut kuprouver kama iko biblique. Si ce n'est pas biblique, ça c'est la tradition humaine. Nous, on ne doit plus vivre selon la tradition des pharisiens, mais on doit vivre selon la vérité de Dieu. Hataishi tena kuhusu kufuatana na mila. Mtu anafungua ka kitu kake na anaweka, anasema doktrina yangu hii. Kila mtu anakuja hapa afuate hii doctrine. Tupatie verse biblique na kusupport. Na unaielewaje ile verse? Haiko mimi ndio maestro, lakini nakuombea ujue ukweli. Nakuombea ujue kweli, uwe huru. Hapana, mababu wanasema hivi. La. Wafarisayo walimhukumu Yesu kuhusu mila zao, wakasahau kwamba Bwana wa mila zote ni Kristo aliyekuja na nuru ya mbinguni. Wenye neema walimsikiliza, wasomi walimtafuta katika giza wa Nikodemu, Bwana utuambie siri za nuru ya uzima wa milele. Mimi ni mwanasheria lakini sijajua, naona ningali bado katika giza, naomba unifasirie. Towashi anakutana na Filipo, anamwambia Filipo anamuuliza, unaelewa unalolisoma? Miaka unaingia kanisani, ulishakaelewa neno? Ulishakaelewa siri ya kila kitu? Au unafanyaka tu juu wanakuambia nitamfurahisha? Utamfurahisha, lakini bado unajifunga wewe, na Mungu hana furaha akiona anataka ukomae, lakini unabakia ule ule. Hauwezi kutaka uzae mtoto anapofika kwa umri wa miezi 6 abakie pale hata anakuwa na miaka 50, wanabakia wana evaluate akili yake kwa miezi 6, ni laana. Amen. Mungu ana furaha anapoona tunakomaa katika kweli yake. Yohana 8:32. Sio pale ndiko niko, lakini ninasema hivi kwamba Yesu alikuja amesema hivi, je suis venu comme une lumière dans le monde, afin que quiconque croit en moi ne demeure pas dans les ténèbres. Mungu hataki tubakie katika giza, hataki. Les ténèbres c'est l'ignorance. Giza ni ujinga, ndiyo giza ya akili, maisha ya dhambi ni giza, ni giza. Anayetembea katika giza ukwaa. Viko vituko huko unaishi sababu haujajua kweli. Si unajua ukweli, utajua kwamba Yesu anatosha. Jina la Yesu linatosha. Mafaa ya kuamini na kumtegemea Kristo ni kwamba Yesu anatosha. Jina lake ni jina kuzidi majina yote. Tout ce qu'on peut appliquer dans l'église, tout ce qu'on peut appliquer dans la société, le nom de Christ est au-dessus de tout. Amen. Jina la Yesu ni juu ya kila jina. Tout ce qu'on fait dans l'hôpital, le nom de Jésus est au-dessus de toute pharmacie du monde. Tout ce qu'on fait dans la technologie, teknolojia ya dunia inafanya yote, walipanda ukaenda kwenye mwezi, jua nini hawakuingia ndani ya jua? Mungu atusaidie sana. Napenda tusome ile verse tu, Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nataka niombe nani? Oh Yesu we. Kweli tutaijuaje? Tutajuaje kweli? Sababu unaingia mu église communautaire, sababu uko ndani ya église pentecôtiste. Aha. Yes, ndio tukana kanisa kweli. Yesu akikuja leo, mshakajua kweli au mnaifunika? Na mimi niko Mpentekoste kama wewe, lakini mimi siamini kama siku moja ya mavuno ndio wokovu wangu. Mimi ninaamini Biblia yote, siamini siku moja tu. Jua ni hauko mpasaka. Yesu alifufuka siku ya Pasaka. Jua ni hauko mpasaka. Hiyo siku hayo jua ni hauamini kama wewe ni mpasaka. Uko Mpentekoste, siku ya 50 kisha ufufuo ilikuwa siku ya mavuno. Aha. Yesu, Roho wa Mungu akakuja, maana zile siku za masherehe Yesu Mungu alifanya vitu vikubwa vikubwa. Siku ya Pasaka ndiyo siku ya ufufuo, siku ya Pentekoste ndiyo siku ya ujio wa Roho Mtakatifu. Okay. Sasa na ulishaka jua neno, mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Unataka kuwa mwalimu mzuri kesho, kubali kusoma, ujifunze ili ufundishe watu kweli, na itawasaidia watu wengine, na wewe nao waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Unapowasaidia wengine, wewe utang'aa, sababu uliwaleta watu kwa Yesu. Lakini ukiwaficha kweli kwa sababu ya masilahi yako, wakupende, wakuheshimu, wakutolee, kama unawaficha kweli. Kitabu cha Yeremia 23:1. Sitaki wajue kweli. Kuna mchungaji mmoja akaulizaka, mnakoka mnaalika nguvu za Roho Mtakatifu, muogopake Roho Mtakatifu atafunua siri za kanisa. Basi tufiche kweli. Let us know the truth. The truth shall set us free. Amen. Niende kukatisha kwa kuacha siku ya leo, sababu naona ni mafundisho marefu, lakini wewe unayependa neno uko mwenye neema. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana watashibishwa. Amen. Mimi sio maestro, maestro ni Holy Ghost. Twende na faida ya 9. Il fera les œuvres que Jésus a faites et au-delà de cela. Amen. Okay. Unapenda ufanye maexploit. Amini Yesu as a full package. Receive Jesus Christ as a full package. You will do more than he did, more than he is doing. Because him in you, you have a glory. And that glory in you will explode. Na itakapobomoka, utatenda mambo makubwa kwa ajili ya jina lake. Hapana, oh, mnajua anayetenda, nyi wote mlalamike ni fulani. Ule mtumishi ni mlaaniwa ambaye anataka sifa zake, anaficha sifa za Kristo. Ule anayesema mnisifu mimi, mnitamke, mseme jina langu fulani Pacifique. Oh, we ni shujaa. Kristo ndiye shujaa. Wewe ni mwalimu mzuri, Kristo ndiye mwalimu, mkufunzi wa roho zote, mwalimu hata wa wajinga. Amen. Oh Baba, wewe njoo Baba ulinisaidia. Kristo ndiye Baba. Wewe njoo Baba. Baba, kama isingekuwa wewe maisha yangu ilikuwa imeangamia. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 23:9. Usimwite mtu chini ya jua Baba, ila Baba aliye mbingu tu ndiye Baba wa wote. Amen. Usinipe sifa zozote, ziachie Yesu. Injili ya Yohana 3:30. Yohana Mbatizaji anasema, wanamwambia ule uliyembatiza juzi na anaanza batiza. Akasema hapana, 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 ule ndiye mkuu kuliko mimi. Sina hata kibali cha kufungua kamba za viatu vyake. Yeye ainuke, mimi nishuke. Jean chapitre 3 verset 30. Yeye ainuke, mimi nishuke. Ni wangapi wanasema Kristo ainuke? Ni wangapi wanasema Kristo ndiye major one? Wangapi wanasema Kristo ndiye father of all spirit? Wangapi wanasema Kristo ndiye the holiest? Wangapi? The most high, the highest one. Wangapi wanasema hivi? Tunatafuta Mdictionnaire matitre zenye zitatuheshimisha zikamate, lakini mserikei na wote kufanyia ka box tu. Kristo ametoka ndani mzima na yuko hai milele. Huyu abaki akitamkwa milele. Ile cheo na wewe itaingia mkaburi, na wewe itaingia mjeneza. Kumbe cheo moja tu ni Mungu. Jina moja tu lenye uwezo wote ni jina la Yesu Kristo, lililo juu ya kila ugonjwa, juu ya kila laana, juu ya kila mikosi, juu ya kila tatizo, juu ya umaskini, juu ya mikosi, juu ya laana, juu ya matatizo, juu ya kushindwa, juu ya ukimwi, juu ya ugonjwa wowote, juu ya matatizo, juu ya teknolojia, juu ya kila jambo liko jina juu ya kila jina. Mungu yuko juu, anatenda kile atakacho, anajua yote, yuko sehemu yote, jicho lake ni wazi kutambua, kuchunguza ulimwengu mzima. Kumbe ana macho saba za roho, wewe una mawili ya nyama. Mche Mungu. Amen. Oh, wewe utatenda zaidi ya aliyoyatenda. Kwa nini alisema vile? Why did Jesus say you will do more than I did? Because after you receive him in you, you will do more because he is now acting in you. Amen. Na ndiyo furaha yake aje aingie ndani yenu. Kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Na ndio maana anasema haki zako kama mwana nataka uzijue. 7 times 2 hapa nimezitaja 14 na zote kila mmoja wanasema anayeamini, anayeamini, anayeamini. Nimeirudilia mara 14. Tusome kitabu cha Yohana. Niko pale katika kitabu cha Yohana. Hapa tujiulize, huyu mwinjilisti Yohana kafunuliwa nini ili aeleze faida hizi za kuamini Kristo. Faida ya kuamini Kristo hako kwenda na makostimi kanisani na wewe kama ulibadilisha. Hata ungeenda kawaida kama Kristo amekaa ndani yako. Kila atakaye kuona katika ulimwengu wa roho, nyota yako haisogelewe na haiguswi. Amen. Shalom. Tunasoma 14:12. Croyez-moi, je suis dans le Père. Nimefanya kipindi kirefu kuhusu Mungu, Yesu ndiye Mungu wa kweli. Croyez-moi, je suis dans le Père. Niko na mtoto, sielewe kama yule mtoto anasema iko ndani yangu. Hii ni ishara. Alitoka ndani yangu. Lakini Yesu anasema niko ndani ya Baba. Niko ndani ya Baba. Tufanye ufanulio kidogo. Tuangalie kuwa ndani ya ni nini. Ile intersection na expliqueje? Niko ndani ya Baba. Croyez-moi, je suis dans le Père et le Père est en moi. Croyez du moins à cause de ces choses. 12. En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit à moi fera aussi les œuvres que j'ai fait. Anayeniamini atatenda haya yote. Kitabu cha Marko 16 wanasema na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Ukisoma ile versi ya pili mwisho ile, na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Sasa Yesu amesema hivi, mkiniamini mtafanya kama niliyoyatenda. Et il fera de plus grande parce que je m'en vais au Père. Or, ule Père ndiye Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Celui qui croit en moi fera des choses comme je les fais. Mais aussi il fera de plus grandes que celles-ci. Parce que moi je vais au Père. En allant au Père, kwa kwenda kwake kwa Baba, ni kwamba amedhihirika sasa kama Emmanuel, Mungu pamoja na watu.
Mungu ndani ya mwanadamu. Tunaporudia katika kitabu cha Mhubiri ile tunasoma 4:23, linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndimo mnatoka chemichemi za uzima. Na ule moyo unakaa ndani ya hema nyumba iitwayo mwili. Na ile mwili nayo hawatupe uwezo wa kuharibu, uchubue kisi unataka, uweke tatu kisi unataka. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16. Je, hamjua kwamba miili yenu ni hekalu la Roho wa Mungu, na mkiharibu Mungu atawaharibu? Amen. Unataka kufanya mambo makuu? Pokea Yesu kwa utele wake wote. Because in Christ there is a fullness of God. Amen. Ukimwamini Yesu utatenda kama aliyoyatenda Kristo, na utatenda makuu kuzidi yale. Sasa hii imani ukienda hapo ndio labda tutakuwa malizia muda ujao. Hii imani kwa mujibu wa kitabu cha barua ya kwanza ya Yohana sura yake ya 5 mstari wa 4, na nguvu zishindazo ulimwengu ni imani. Imani ndani ya nani? Imani kwa nani? Imani kwa Kristo, imani ndani ya Kristo, kumjua kwamba Kristo tu anatosha. Amini tu. Amini tu. Conclusion yangu ya sasa, amini tu. Amini tu. Mengine achia Mungu. Lakini nakutakia neema uwe na hii fungo iliyomo katika kuamini Kristo Yesu. Jina lake linatosha. Jina la babu fungo. Wewe unasema wakushipe kitu kingine kitokacho huku, walikwambia kitasaidia, unajidanganya. Mungu hachanganywi. Tutaendelea. Mungu kama vile aishivyo atuwezeshe kwa huruma na rehema zake. Ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi, unikubali nimalize hili fundisho. Tutaendelea na faida ya 10, atapata msamaha wa dhambi. Faida ya 11, hatapata haya kamwe. 12, amezaliwa. Faida ya 13, anashinda ulimwengu. Faida ya 14, ana ushuhuda. Na tutaeleza sana kuhusu huo ushuhuda inayotusukuma kuwa na ujasiri wa kumtangaza Mungu. Amen. Hapana kiburi, hapana kuvipenda, hapana. Wako wengi wameingia ndani ya kazi ya Mungu kwa kuvipenda, hapana kwa kuitwa. Wako wengi wameingia kwa tamaa ya cheo na heshima ya dunia. Wako wengi wameingia kwa tamaa ya pesa, wako wengi. Lakini uingie uwe na ushuhuda. Ushuhuda, be a witness. Hapo utajiuliza, walioitwa nao washahidi wakawa mashahidi je? We are called to witness, to testify what we know about God. Amen. Mungu akubariki. Uendelee kusoma mashairi haya. Leo umalize na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18. Injili ya msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea. Yaani imani kuhusu kazi ya Yesu msalabani ni ujinga kwa wanaopotea, lakini ni nguvu za Mungu kwa wanaoamini walio ndani ya Yesu Kristo. Mungu akubariki na abariki neno lake. Ninajua na ninaamini siku ya leo umefaidika na mimi nimefaidika. Tumefunzwa na Roho wa Mungu kile ambacho alitaka leo tupokee kama fungo ya mwanga wa akili zetu. Mungu akubariki. Ebo o Abiel Gospel. Nimekuja kwa kipengele hicho kama subtitle kukwambia wewe pokea nuru ya wokovu, pokea maisha yako na mimi niponye kesho yangu. Furaha yangu, furaha yako. Tuonane siku moja mbinguni, tuseme yo, na wewe umefika, na wewe umefika, na wewe umefika. Hata na mchungaji wetu aliyetufundisha naye, oh, mchungaji na umefika, mwimbaji umefika, huyo amefika. Na kule tutakutana na makahaba, tutakutana na wachawi, tutakutana na wezi waliobadilishwa, waliokubali kumpokea Yesu kwa dakika yao ya mwisho. Usijisifu, usijizani, tumika kwa nguvu ufike mwisho. Amen. Mungu ninakusifu kwa leo tena. Heshima, utukufu na shukrani ni vyako uliye muumbaji wangu. Nakushukuru kwa kuwa umenikubali tena, nimefanya fungo hili kwa walio wako.
Uwabariki, uwabariki, utusaidie tujue ukweli, tuwe huru. Mtakatifu, hizi vesi uziandike ndani ya mioyo yetu sote, tujue faida hizi 14 za kukuamini wewe. Baba, utusaidie tujue haki yetu na jina lako litasifiwa. Na waheshimu watumishi wa Mungu na nawaombea tena kwa kazi wanayofanya kwa ajili ya kulisha watu wako neno la uzima. Mwamba wangu, utusaidie tubaki katika injili ya ukweli, twende mbingu siku moja, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Hakuna mwingine.
Ila.
Bye bye.